Na serikali yao, hawafanyabiashara wote waliozunguka stendi hii wanaomba magari madogo ya hudumu hapa. Mmenitonya mkunitonya? Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli tumehamisha stendi, lakini ombi letu kwa serikali yangu na chama changu baba, hawa watu wote, sisi jimbo letu ni tofauti, sisi hatulimi, tunafanya biashara. Mabanda haya yote magari madogo yakiingia hapa, wakati Mama Samia na chama chetu kikitupa fedha za kujenga pale stendi kuu, sio kwamba tunaua stendi kuu, la hasha. Mabasi makubwa yataendelea kupita kule, madogo yatahudumia hapa. Chama changu kitakusanya fedha za kodi, lakini wananchi hawatazurura mitaani wakihangaika kuna parking hapa na hapa na hapa. Mmeniambia nitonye, sio sahihi? Sio sahihi? Wangapi wanasema ni sahihi? Asanteni, wamesikia chama changu ni sikivu. Huo ni mtonyo namba 1, na nikuhakikishia Katibu Mkuu, ule mradi wa stendi utaanza mwaka huu mpaka 2025 kazi itakuwa imeendelea chini ya TACTIC. Lakini kwenye mikoa mingine pia, Katibu Mkuu, stendi kuu ya mabasi huwa inajitegemea na mabasi madogo yanajitegemea. Niombe halmashauri yangu tukae getini tukusanye ushuru. Ushuru wa halmashauri hautopotea, lakini wanachama na wananchi wa Chama cha Mapinduzi watakuwa wamepata wateja na maisha yao yataendelea na kodi watalipa. Nimeona niseme ndugu yangu, mtonyo namba 2 kwa haraka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikaa na vijana wetu wa bajaji, bodaboda, guta, waliniomba, mama, tunalipa kodi ya mapato, tunakuomba utusaidie. Haiwezekani sisi Noa bajaji lakini pia na bodaboda tukalipa kodi ya mapato inayofanana. Nikasema ni kweli, serikali ni sikivu, mengi tumerekebisha. Ndugu zangu mlionituma nimetonya, waziri wa fedha nimemshirikisha na amesema analifanyia kazi. Tuvute subira ndugu zangu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu. La mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kuwa miradi mingi inafanyiwa kazi na kwa kuwa jimbo letu linapokea miradi mingi, la mwisho kwa siku ya leo niombe, wameniomba, hali hii ikiendelea kuwa mbaya, Mheshimiwa Rais atukumbuke, jua hili likiendelea kuwaka, yale mahindi ya msaada yaendelee kuja kwenye jimbo letu na mkoa wetu. Kwa kuwa jua linaendelea kuwaka, ndugu zangu, kwa kumalizia, maana mkutano huu si wangu, naomba tuendelee kumsihi Mungu alete baraka zake, mvua zinye.
Upungufu wa walimu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri yetu, lakini pia kuna upungufu wa nyumba za watumishi hasa walimu pamoja na watumishi wa afya. Lakini pia tuna upungufu mkubwa wa mabweni kwa shule, wanafunzi wa shule za bweni hasa watoto wetu wa kike. Ndugu Katibu Mkuu, kuna changamoto moja ambayo niseme pia, kwa sababu waziri wa maji yupo, kuna changamoto ya wananchi wa kata ya Lagaya, wana changamoto ya maji, wanataka wajiunge na RUWASA. Nimeshaliwasilisha kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kwa kuwa waziri yupo pia nadhani atatoa ufafanuzi. Ndugu Katibu Mkuu, baada ya kusema machache, mimi nikushukuru tena.
Maendeleo na kuona namna gani miradi hiyo ikiendelea, lakini pale ulipoona mapungufu uliamua kulisimamia na kuweza kutoa maelekezo. Tukushukuru sana ndugu Katibu Mkuu, lakini tutoe pia salamu ya Mama Samia. Sisi wana Manyara tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, kwani ameendelea kuleta fedha nyingi katika majimbo yote katika mkoa huu wa Manyara. Mama Samia ameleta fedha katika miradi ya maji, na hii ni nia yake ya kuamua kumtua ndoo mama kichwani. Tumshangilie Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini hilo halitoshi, Mama Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye elimu akizingatia kwamba anaendesha taifa ambalo watu wake lazima waelimike. Mama amejenga madarasa ya kutosha, lakini ameamua kutoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Tumshangilie Mama Samia Suluhu Hassan. Leo watoto wanaenda shule hawalipi ada kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Lakini sambamba na katika elimu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitoe ombi. Mama Samia Suluhu Hassan alileta mradi wa kuanzisha shule ya A level katika mikoa yote nchini inayotoa elimu ya science kwa watoto wa kike, na mkoa wetu ulikuwa katika mikoa 10 ya mwanzo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba kauli yako na msukumo wako, kwani kauli yako ukiitoa Utekelezaji utaanza mara moja. Eneo lilishatengwa katika mkoa wetu, lakini bado ujenzi haujaanza mpaka sasa. Lakini sambamba na hilo, kulingana na jiografia ya mkoa wetu, hasa ukizingatia maeneo ya jamii ya wafugaji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, shule zetu za kata wapo watoto wanaotembea zaidi ya kilomita 50 ili kufika shuleni, lakini kulingana na usalama wa watoto wameamua kupangisha. Katika kupangisha watoto wale wameendelea kuteseka. Kwa hiyo tunaomba serikali iwekeze katika kuwajengea mabweni ili watoto waweze kusoma vizuri. Lakini katika afya pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Mama amewekeza kuhakikisha kupunguza vifo vya mama na mtoto. Amejenga vituo vingi vya afya vya kupendeza sana, lakini vituo hivyo ili vifanye kazi vizuri, na wewe Katibu Mkuu tulishakueleza na hili umesema utalibeba, na niseme mbele ya wananchi, vituo vile vinahitaji kupata vifaa tiba ili huduma itolewe vizuri, wamama wakajifungua vizuri, lakini wananchi wakapate huduma iliyo sahihi kabisa. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili kufungua maendeleo katika mkoa wetu tunahitaji kupatiwa uwanja wa ndege, na hili la uwanja wa ndege tumelisemea sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Eneo lilishatengwa, bado utekelezaji tu. Tutafungua mkoa huu katika kuleta maendeleo, kwa sababu mkoa huu kuna shughuli nyingi sana za maendeleo ikiwepo swala la utalii. Kwa hiyo mkoa huu ukijengewa uwanja wa ndege, tunaamini kwamba mkoa huu kiuchumi tutakuwa zaidi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna hii barabara inayotoka hapa Babati inapita Galapo inaenda mpaka Kibaya. Tunaomba pia hili swala liangaliwe na serikali yako ili kurahisisha mawasiliano katika mkoa wetu. Lakini jambo la mwisho kabisa, na si jambo jema sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkoa wetu umekumbwa sana sana na swala la ukatili wa kijinsia. Na nishukuru serikali yetu ngazi ya mkoa, serikali zetu za wilaya zote katika mkoa huu wa Manyara wameendelea kusimamia swala hili na kulishughulikia kwa karibu sana. Lakini nitoe wito sasa kupitia mkutano huu, swala hili la ukatili wa kijinsia si swala la rais peke yake, si swala la mkuu wa mkoa, si swala la mkuu wa wilaya, ni swala letu sisi sote wananchi. Hili swala tulichukue kuanzia ngazi ya familia. Kila mmoja aone umuhimu wa kwamba mtoto ana haki ya kuishi, mama ana haki ya kuishi. Tulikemee swala la ukatili wa kijinsia kwa sababu bado kuna watoto wengi wanakufa na wamama wengi kuuawa. Asante.